Qul a'udhu birabbin nas. Ni sura yenye nguvu kubwa sana. Leo kupitia hii Suratun Nas tatoa faida ya namna mtu kujitoa katika hili tatizo.
Karibu sana mtazamaji wa Jawaab TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sultan Sheikh Sharif. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye tena hapa katika kuhakikisha mnapata kile ambacho mnastahili. Kwa hiyo nikusihi tu endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili hapa. Lakini kabla sijaendelea sana, naomba nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Januari.
Naam, naam.
Ndio bwana, karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ndio.
Tumetoka kufanya kipindi si muda mrefu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia hilo, na sasa tena tumekutana kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi.
Okay. Naam.
Kwa ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu hilo.
Kweli kabisa.
Naam bwana.
Tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kiukweli watazamaji wanafarijika kwa sasa hivi kwa sababu madarasa hayachelewi sana.
Naam.
Ile lililotoka limeshatoka, ili tena nadhani muda sio mrefu linatoka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho walikuwa wanakitarajia na sasa hivi kimekaa kwenye njia yake.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo wote kwa pamoja tushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo amepanga iwe hivyo. Na ndio ipo hivyo, na kama itaendelea kuwa hivyo ndio hivyo hivyo.
Alhamdulillah. Ndio hivyo hivyo.
Mimi nimefarijika sana kuona mwalimu.
Naam.
Labda utuambie katika siku ya leo umetuandalia nini kutufumbua kiroho.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafin nabi sayyidina Muhammad bin Abdullah. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Ndugu zangu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tupo katika mwendelezo wa madarasa yetu ya kila siku, kama ulivyosema Januari, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza sasa kuyafanya haya madarasa yetu mara kwa mara kama ambavyo tulivyokuwa tunatamani na hata wapenzi wetu, watazamaji wetu walivyokuwa wakitamani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Umesema tumshukuru Mungu, hakika ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Mimi ninayo mengi Januari ya kusema, ya kuwaambia au ya kuyasema kwa wanajawabu TV na watu wote katika umuhimu wetu wa maisha yetu, vitu ambavyo vinavyo yafanya maisha yetu yaweze kupanda thamani kwa kiasi kikubwa sana ni radhi za Mungu.
Okay. Naam.
Umuhimu mkubwa sana wa maisha yetu upo katika radhi za Mungu, na ndiyo kitu muhimu pekee ambacho kitakachotufanya sisi tusalimike.
Naam. Naam.
Salama ya Mungu ipo katika radhi zake, na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo katika Qur'ani tukufu. Ukiingia kwenye Qur'ani kule ndo utapata mengi sana Mungu anayoyataka, ambayo ukiyafanya anakuridhia. Kwa wote wanaotaka kupata radhi za Mungu, haya ni wajibu kwao,
Okay.
ni juu yao haya kuyafuata, sababu tukifanikiwa na tukiyafuata haya tumefanikiwa fi dunya wal akhirah. Kwa wapenzi wa Mungu na Mtume,
Naam.
hatuchoki kuitumia Qur'ani. Leo pia vile vile tutaendelea na mwendelezo wetu wa madarasa katika Qur'an.
Okay.
Talitoa darasa leo kwa ufupi sana, si kwa urefu, la Suratun Nas, yani kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahi nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Naam. Ilahi nas, sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi suduri nas, minal jinnati wan nas.
Hii sura hii leo nataka nitoe faida zake nyingi sana hizi kwa watu, watu waijue hii sura.
Naam.
Hii sura Mungu ameijalia burhani, faida na karama na muujiza mkubwa sana kwa watu na katika hii dunia.
Okay.
Suratun Nas hii, Qul a'udhu birabbin nas, ina siri kubwa sana, ina siri nyingi mno.
Mm.
Majini Mwenyezi Mungu amewajalia vingi ambavyo sisi tumevifahamu kupitia katika hii sura.
Mm.
Katika hivyo ambavyo majini wanavyo haswa kwa binadamu na watu pia vile vile, katika vitimbi vyao ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu.
Mm. Mm.
Kuna mtu leo yuko automatically ana wasiwasi atafilisika.
Mm.
Kuna mtu leo yuko ana wasiwasi atakufa.
Mm.
Kuna mtu leo yuko ana wasiwasi mtoto wake au babake atakufa. Yaani amekaa tu ana wasiwasi, mwanangu sijui atakufa.
Mm.
Kuna mtu yupo leo ana wasiwasi, yani alipokaa hapo, umeona tumekaa hapa, mtu ana wasiwasi chini ya kochi kuna nyoka.
Mm. Mm.
Kuna watu wana wasiwasi huo.
Okay.
Umkute akiweka miguu chini hivi, au akiingia chooni katika sinki la choo anahisi kuna nyoka atatoka.
Mm.
Sawa sawa, eh?
Okay.
Au akikaa anahisi kuna kitu kipo kinamfuatilia, yuko nacho karibu.
Mm.
Hivi ni vitu vinavyotokana na majini na watu.
Mm.
Majini wanasababisha hali hizi na watu wanasababisha mashaka haya, wasiwasi huu.
Mm.
Hii inaenda mbali zaidi mpaka katika ndoa. Utamkuta mtu yeye ana mashaka na mume wake yaliyopitiliza, au na mashaka na mke wake yaliyopitiliza.
Okay.
Muda wote anamtilia mashaka mkewe, wewe unatoka nje ya ndoa, na hali si kweli.
Mm.
Lakini sasa ni hali ambayo inasababishwa na majini na mtu, au mtu anamtilia mashaka mumewe
Mm.
yaliyopitiliza kidogo, amemdhania, akiangalia hivyo na huyu hivi. Hii inaletwa na majini na watu.
Okay.
Ni tatizo hili. Uondokaji wake ukoje? Kaa nisikilize.
Mm.
Leo kupitia hii Suratun Nas tatoa faida ya namna mtu kujitoa katika hili tatizo.
Okay.
Lakini mbali na hapo, hii sura watu hawajui, lakini hii sura ni tiba kubwa ya maradhi ya presha.
Okay.
Hii sura hii ni tiba kubwa ya maradhi ya presha na hata maradhi ya moyo.
Mm. Okay.
Suratun Nas. Hii sura pia vile vile ni maradhi ya damu,
Mm.
ya shinikizo la damu. Sawa? Na katika moyo ni kila sekta.
Okay.
Sawa?
Mm.
Mfumo wa moyo ukiharibika, hii sura mirija ikawa mipana, hii sura na vinginevyo vingi kadha wa kadha. Ni sura yenye nguvu kubwa sana
Mm.
ya kuyaondosha maradhi ya moyo yaliyoshindikanika. Acha nianzie hapa.
Okay.
Chukua tini.
Mm.
Tini.
Tini. Kwa wale ambao si wajuzi kidogo hapo labda nini.
Tini ni tunda hilo.
Okay.
Hata kwenye Qur'an ukisoma utakuta ile Mungu amesema watin, hadi wewe unaifahamu Januari.
Wazaituni.
Sasa unauliza tena tini ni nini?
Sasa si watazamaji ni tofauti. Lazima tuchambue kote kote.
Ni muhimu, sahihi.
Mm.
Tayib. Chukua tini.
Mm.
Tini, tunda lile tini, si zaituni, tini.
Mm. Okay.
Ile tini ile kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya moyo au ya presha, isomee Suratul Fatiha mara 7.
Mm. Mm.
Ukimaliza isomee Qul a'udhu birabbin nas moja kwa moja mara 11. Alafu kula tunda moja moja ya tini.
Okay.
Kila unapojihisi presha ndio kupanda, kula tini tunda moja. Kila unapojihisi kula tini tunda moja. Kila unapojihisi kula tini tunda moja.
Na wakati unazisomea hizo tini inabidi ziwe ngapi?
Sasa ni wewe
Okay.
utakavyozikusanya, weka hapo, zifanyie hizo hizo.
Mm.
Suratul Fatiha mara 7
Siku na muda ni
muda wote. Alafu zisomee zile tini Qul a'udhu birabbin nas mara 11. Wewe unaisumbuliwa na pressure, alafu kula zile tini.
okay.
Sawa sawa, kula zile tini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, iwe ni pressure ya kushuka, iwe ni pressure ya kupanda, utaidhibiti vikubwa mno,
Mm. Mm.
na utaisikia kabisa vile inavyopoa au inavyopanda. Unarudi katika hali ya kawaida, burudani kabisa.
Okay.
Lakini katika upande wa moyo,
Mm.
kwenye upande wa moyo, hii unaisoma siku ya Jumatano, sawa?
Mm.
Lakini unayasomea maji ya vuguvugu. Kwa nini kwanza Januari tunayasema haya?
Mm.
Tunayasema haya iwe ni elimu kwa watu, sio ushawishi. Watu watuone tunajua tiba au tunaweza sana au tuwavutie watu.
Mm. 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 Mm.
Sisi tunasema, mimi binafsi
Mm.
niko tofauti na watu wengi. Sisi tunasema haya watu wao wenyewe wafanye huko.
Okay. Wafanye huko. Mm.
Na tunasema alhamdulillah, tuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa katika mambo mengi, wengi mno, wengi sana.
Mm.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa tueleweke, watu wasije wakaona tunayasema haya kutaka watu au kama.
Mm. Mm.
Na mimi napataga wakati mgumu sana kwendaga na umlolongo kitu fulani, sio mara fulani mara fulani, unajumuishwa katika makundi mengine ambayo wallahi mtihani.
Mm. Mm. Mm.
Sisi lengo ni kuwaelimisha watu waelimike
Mm.
na watu waijue thamani na ubora wa Qur'an, lakini si mengineyo, hatupo huko.
Mm. Okay.
Lengo ni kuitangaza Qur'an, watu waone muujiza wa Qur'an.
Mm.
Tuendelee.
Okay.
Hii Suratun Nas katika kutibu maradhi ya moyo, siku ya Jumatano chukua maji ya vuguvugu muda wote, chukua maji ya vuguvugu, weka mengi,
Muda wote. Mm.
sawa?
Kwenye kifaa chochote. Kwenye kifaa chochote yani.
Kwenye kifaa chochote yaweke mengi.
Mm.
Ukimaliza isome mara 100,
Okay.
yafunike.
Kwa muda gani? Hapo kuyafunika yani tunaacha kidogo kwa muda gani?
Sasa ukishafunika, kesho yake Jumaa Alhamis unaisomea tena mara 100.
Mm. Mm. Muda kama ule ule au tofauti?
Ijumaa muda wote, Ijumaa unayasomea mara 100, inakuwa mara ngapi?
Okay. Mm. Hiyo mara 300.
Mara 300. Jioni ya Ijumaa unaanza kuyanywa yale maji.
Mm. Okay.
Kwa mtu mwenye presha ya moyo, kwa mtu mwenye maradhi ya moyo, sijui moyo umefanya nini, moyo umefanya nini, lakini yale maji unayachemsha mara hii mara moja.
Mm. Mm. Moja.
Ukishamaliza pale hauyachemshi tena, unakunywa, ushaondoka maji tayari siku 3,
Maanake yule vuguvugu utakuwa ushaondoka sasa, imekuwa ya kawaida. Mm.
alafu unakunywa
Kwa kipimo gani?
chochote unachokiweza wewe.
Mm.
Tawakkal ala Allah. Njia nyingine, chukua maji ya Zamzam au maji ya kisima kile cha Bi'ru Shifa.
Mm. Mm.
Itakuwa bora ukachukua maji haya mawili ukamix, alafu ukasoma Suratun Nas mara 7 kwa maradhi ya moyo, unapona. Kama una mgonjwa wako yuko hospitali, kampe hiyo, kwa idhini ya Mungu atapona.
Okay. No.
Lakini kwa mtu mwenye yale mashaka, wasiwasi, sawa, anahisi atakufa, anahisi kuna nyoka, sijui, anahisi mashaka kwamba ndugu yake atakufa, mwanaye atakufa, mtu ana wasiwasi wa kufilisika, mtu hana utulivu kabisa, mtu ana mashaka na mume wake, anajiona mashaka amezidi kwa mke wake, na wasiwasi mwingine wowote ule. Soma hii kul a'udhu birabbin nas siku ya Jumanne saa 2 asubuhi,
Okay.
bila ya kusoma bismillahir rahmanir rahim.
Okay.
Soma mara 311, mara 300 ukiwa umeushikilia moyo wako, sawa, mara 311.
11.
Lakini hii pia inaondoa uoga. Unaisoma hiyo alafu unaongezea na ile a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim in yashaa yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma lidhalika 'ala Allahi bi'aziz. Hii inaondoa uoga. Unasoma hii Suratun Nas, unasoma na hii dua. Kama unajihisi una hofu ya kutaka kufanya jambo lolote, inawezekana mtu unataka kufanya hata biashara lakini unaogopa. Unaona, inawezekana mtu unataka kufanya safari lakini unaogopa, unapata wasiwasi, chochote kile, ifanye hii, moyo wako utatulia.
Kwa idadi gani?
Hii yoyote, hata mara moja inatosha, bora zaidi mara 3.
Okay.
Ina siri kubwa mno, ni kitu kikubwa sana hiki, na ina mambo mengi sana Suratun Nas.
Kwa mfano hapo kwenye tatu, Qul a'udhu birabbin nas tatu na hii dua tatu.
Tatu. Hii ni moja kwa moja.
Okay.
Unaanza kul a'udhu birabbin nas, unakuja unasoma hii dua. Hii pia ni kinga, lakini hii kinga yake utakiwa usome zote tatu: kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas na kul huwallahu ahad,
Kwa idadi gani?
mara 100.
Kila moja.
Mara 100 zote kwa pamoja. Unasoma kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas mara moja.
Moja.
Hivyo hivyo mara 100.
Okay. 100.
Ni kinga kubwa sana.
Okay.
Kinga kubwa mno. Lakini tuwage watu faida kinga ya mwisho. Chukua hii, iandike, kata nywele yako kidogo, kata kucha zako kidogo, tia katika karatasi, sawa, ulioiandika hii, ichome kwenye moto pamoja na hii. Kwa idhini ya Allah wewe hutodhurika na chochote.
Okay.
Leo naishia hapo jana, tunaweka nukta hapo.
Naam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Naam, mtazamaji wa Jawaab TV, kile ambacho tunaendelea kukupa hapa huenda ikawa ni kitu kizuri sana, lakini nikwambie tu hutaki kuishia hapo kwa kupata wewe binafsi. Share kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao wafaidike na hiki ambacho kinaendelea hapa. Kama bado huja subscribe, subscribe hapa kupitia YouTube channel yetu, lakini pia tufollow katika mitandao mingine ya kijamii pale Instagram kama jawabu_tv, lakini pia kule TikTok tuna account kama Jawaab TV. Kwa hiyo hakikisha pia unatufollow huko ili madarasa kama haya yasikupite, kwa sababu kwa ujumla tunasema Jawaab TV, ufumbuzi wa mambo ya kiroho.
Ufumbuzi wa mambo ya Assalamu alaikum.
Alaikum.